Kwa mujibu wa wataalamu, matumizi ya damu yanaongezeka kila uchao nchini Tanzania. Ongezeko hilo linasababishwa kwa kuongezeka kwa matibabu ya kibingwa kama vile upandikizaji uroto, figo, ajali na magonjwa mengine. Kwa kutambua hilo, mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba wamejitokeza kwenye zoezi la uchangiaji wa damu hapa mkoani Dodoma kwa kile walichokiita ni shamra shamra za kuelekea Simba Day.
Lengo letu tuchangie damu kwa wingi kadri tuwezavyo, hata zingepitiliza idadi yao ambao wao walijiwekea, lakini sisi tulikuwa tunataka tutoe tu, kwa sababu hii ni uhai, haijawahi kutosha.
Katika kuelekea Simba Day hii imekuwa ni sadaka kwetu kwa wanasimba kwenda kuchangia damu. Hii imekuwa ni kama tendo la ibada kwenda kuwasaidia watu wengine kule ambako kuna ajali zinatokea, inahitajika damu kwa haraka haraka.
Si lazima uwe mwana Simba, si lazima uwe mwana Yanga, lakini kama binadamu yeyote ile dunia nzima na Tanzania nzima, tukishirikiana kwa pamoja, tukachangia damu kwa pamoja, maana damu hizo zinaweza kutunyanyua sisi wenyewe, kwa sababu sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo tushukuru tu kwamba klabu ya Simba kuweza kufanya hiki, na sisi tunashukuru zaidi kama Damu Salama kanda ya kati chini ya Wizara ya Afya, maanake tuna uhakika kesho na kesho kutwa Mtanzania yeyote, binadamu yeyote akiwa kwetu hapa kanyanyuka karudi nyumbani, basi damu hizi zinaweza kuwanyanyua na wakarudi majumbani.
Nchini Tanzania uchangiaji damu unafanyika katika maeneo mbalimbali ikiwemo mikusanyiko ya watu katika matamasha au mabonanza. Hata hivyo, kwa mujibu wa wataalamu, mara kadhaa hamasa huwa chini, hali inayosababisha kushindwa kufikiwa kwa malengo.
Yani kwa kawaida damu haijawahi kutosha, na mara nyingi kutimiza lengo ni vigumu. Mara nyingi utakuta tumeenda sana, tunaweza tukafika 600, 700. Unaona kwamba hiyo ni kwa mwezi. Sasa hapo naweka sasa ni plus minus. Na mara nyingi uhitaji wa damu katika hospitali haujawahi kusema kwamba inatosha, kwamba kwa mwezi labda kwa muda fulani kwamba au kwamba kwa kipindi hiki chote kwamba damu inafanyaje inatosha. Kwa lugha rahisi ni kwamba target tumeweka, lakini kufikia target sio mara zote tunafikia target.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, lengo la ukusanyaji wa damu ni sawa na 1% ya idadi ya watu katika kila nchi, hivyo hatua hii huenda ikapunguza kwa kiasi mahitaji ya damu. Roda Simba, TMC News, Dodoma.